Mlezi wa shule hii. Sasa sijui walinitega, lakini walikaa wakaniletea barua yao yenye heshima kubwa, na mimi niliwajibu nimeipokea, nimekubali kuwa mlezi wa shule hii. So ukiwa na mlezi naye unakuwa na majukumu. Sasa toka wameniteua sijawahi kuja. Leo wamenileta nikiwa pamoja na wewe. Sasa labda niwaambie, nikiwa mlezi nitataka kuiona shule ya sekondari ya Ntuntu ikiwa tofauti kabisa. Nataka nione mapungufu haya ambayo tunayaona sasa yaweze kuisha. Sasa sitapendelea, lakini ni mlezi. Mlezi lazima ulee. Sasa sema sana tupendelea na shule ngapi mheshimiwa mwenyekiti? Ana shule ngapi? 30. Mbona anaonekana Ntuntu tu? Si lazima nilee. Lazima nilee. Sasa kwa jukumu la kulea liko pale pale. Nitaendelea kufanya hivyo na sitarudi nyuma. Sasa kwa mazingira haya tunayoyaona sio rafiki kwa kweli ya kujifundishia. Sio rafiki. Tunawapa wakati mgumu sana walimu hawa. Sasa ni vizuri sisi kama jamii tumeambiwa maneno mengi sana. Na naamini mmesema mmeleta wachache hapa. Mimi naendelea kuwaomba tushirikishe jamii pana. Mzigo usiwalemee hawa wachache. Kwa kama mlezi nitapenda siku nyingine tuje tufanye tathmini ya namna ambavyo tutaisongeza mbele shule yetu. Sasa niseme tu kwamba mimi binafsi niliwiwa kusema kwamba lazima nitafute milioni 5 nilete hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaamini kwamba watu wengi umewalika, wengine hawajaweza kuja, lakini naamini kabisa hata we mwenyewe utaendelea kurudi hapa. Kwa hiyo kusema kwangu hivi sijakukaba mahali popote. Sijakukaba ni kwa sababu ya muda ulivyo. Tungeendelea kubaki hapa mpaka mwisho. Lakini naomba niseme tu kwamba dhamira ya serikali ya wilaya ni kuhakikisha miundombinu inaboreshwa, lakini kupandisha ufaulu, sababu katika miaka mitatu mfululizo tumefanikiwa kupandisha ufaulu. Mwaka 2016 kama sio 2015 tulikuwa asilimia 66. Si ndio nani Mwalimu Asmani? Tulikuwa asilimia 66. Lakini 2016 tulivyokutana tukaweka azimio kwamba lazima tuongeze nguvu tena katika kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu yetu. Katika hilo tuliweka azimio na tukakubaliana wote kwa pamoja tupandishe ufaulu, ikiwemo chakula shuleni, kuboresha miundombinu, lakini na kuboresha mazingira ya kujifunzia na kujifundishia. Tulipanda tena kwenye ile azimio letu tukafika asilimia, ilikuwa asilimia 69. Tukapanda tena pale. Tujipigie makofi sababu ni na Ntuntu naye mlihusika katika hili. Lakini la mwisho si mwaka 2017 tulipandisha tena ufaulu na kufikia asilimia 77. 77. Tujipigie makofi mengi sana. Kwa lengo la mwaka huu ni kufikia asilimia 80 mwaka huu. Kwa hiyo tudhamirie wote wenye watoto ambao wako kidato cha 4. Shule ya Ntuntu ikipanda maana yake tunapandisha wilaya. Lakini tunayo changamoto, na hii na lazima niseme kwako mheshimiwa mgeni rasmi. Changamoto ya jamii yetu ikiwemo wazazi. Tumekuwa na taarifa za mimba nyingi Ntuntu hapa. Lakini pia jamii haionyeshi ushirikiano kuwapata wanaohusika. Jambo baya sana, na mmemsikia rais anasema mtoto akipata mimba basi manake tunaua maisha ya mtoto huyu. Kwa kupitia leo, na wewe kwa sababu ni mama, nitie wito tena, serikali haitavumilia yoyote ambaye anamkatisha mtoto masomo kwa kumpa mimba. Haitarudi nyuma, tutachukua hatua. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Nilipatapata habari kidogo, kuna mtu mmoja nasikia mara hivi mara hivi. Sasa niagize kupitia leo, Afisa elimu wa wilaya, hakikisha kwamba napata taarifa ya mimba zote zilizotokana na shule hii, tuone tumechukua hatua gani. Kwa sababu katika hiyo kipindi hicho mtoto anapohangaika na hayo mambo mengine anapunguza ufaulu. Sasa juhudi zote za kuwekeza hazitakuwa na maana kama hatusimamii. Kwa nilidhani hili nalo niliseme kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, tumejikomiti, hatutarudi nyuma. Tutahakikisha tunawasaidia watoto wetu wafikie ndoto zao kabisa kabisa. Kwa hiyo kama ulivyoona madarasa haya hapo nyuma yamebomoka na madarasa mengine hayafai, yabidi yashushwe chini ili tuanze upya. Kwa hiyo nguvu ya wananchi imepotea. Mbao zilizopauliwa pale mpaka zikapinda, zikaondolewa kwa sababu hazifai tena. Lile darasa pia halifai tena. Hata haya tusipoangalia naye itakuwa hivyo hivyo. Yataenda, yatashindwa kuvumilia kwa sababu hatujayafikisha mwisho. Yatafanana kama hii chumba cha pili ambacho leo hii tunaona ni aibu kubwa ya watu wa Ntuntu. Sasa nikiwa mlezi wa shule hii, nimesema leo nimedhamiria kuleta milioni 5. Maana yangu ni wavute na nyinyi mshiriki. Ndio maana yake. Kwa kwenye hili nimpongeze sana mwenyekiti wa bodi na bodi yake kwa kazi nzuri mnayofanya kuratibu jambo hili. Hongereni sana. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Diwani kwa namna ambavyo umeendelea kushirikiana nasi. Hongera sana Mheshimiwa Diwani. Sasa tunaposema haya tuna maana kwamba sote tunajenga nchi moja. Maana wanasema ili tuendelee tulihitaji mambo manne. Mwalimu Nyerere alisema tulihitaji kwanza, tulihitaji tupate watu ambao tupo, tulihitaji tupate ardhi ambayo ipo. Mmesikia hapa Itigi na Ikungi hazina tofauti, kama kilimo chetu ni kile kile, mvua ni zile zile, na watu ni wale wale, jamii ile ile moja. Alafu asilimia kubwa ya watu wanaoishi kule ni Wanyaturu, kama hamjajua vizuri. Asilimia kubwa ya watu wanaoishi kule Itigi ni Wanyaturu. Mimi nimekaimu kule, mpaka wenye viti wa vijiji na vitongoji ni Wanyaturu. Kwa hiyo jamii yetu ni moja. Kwa nini wale wanafanya sisi tusifanye? Tatu, ili tuhitaji kuendelea, tunahitaji kitu kinaitwa siasa safi. Siasa safi.